Wakati ambapo Dogo Janja na Irene Uwoya wakiendelea kufurahia fungate ya ndoa yao controversial kwa maana ya watu wengi hawakutegemea kama Dogo Janja angeweza kumwoa Irene Uwoya. Doubts bado zinaendelea kuwepo licha ya uthibitisho wa zaidi ya mara mbili, kwa maana ya Irene Uwoya kuthibitisha, Babu Tale kuweka picha ya ndoa akiwa na Tip Top Connection wote na mambo mengi, lakini bado watu hawaamini. Lakini uthibitisho huo basi unatufanya tukubali tu kwamba huenda ni kweli Irene Uwoya na Dogo Janja wamekwisha kuwa mume na mke halali. Upande wa pili mambo yakoje? Upande wa pili nazungumzia mume wa kwanza wa Irene Uwoya, Hamad Ndikumana, anasemaje? So amezungumza, and guess what, he ain't bothered at all. Yani hana tatizo kabisa, yuko happy na by the way ana mwanamke mpya katika maisha yake. So ameposti picha hii ikimuonesha akiwa na mrembo mwingine, akiandika sina habari na mtu na deka zangu tu, akiwa na huyo msichana wake mpya. Au vipi? Hii ni mara ya kwanza kwa Hamadi kumuonyesha mwanamke wake mpya kwa aina hii katika peji yake ya Instagram. Katika peji ya pili ameonyesha akiwa amejilalia zake kwa msichana huyo ambaye amemkumbatia naye kiusingizi fulani hivi kimemkuta, na kisha akaandika usiku mwema kwa wote. Picha hizi zinasambaa sana Instagram na ni jibu direct kwa Irene Uwoya kuonyesha kwamba wewe umeolewa, I don't give a shit, mimi niko na maisha yangu hapa na mwanamke huyu ambaye ndo hivyo tena na yeye yuko vizuri. Kwa hiyo Hamadi ndo hivyo ametupa jibu, ni jibu ambalo wengi walikuwa wanalisubiri kutaka kujua kama Hamadi ameumizwa na Irene kuolewa ama na hizo story kwamba ameolewa na Dogo Janja, anachukulia vipi? Yeye anachukulia poa kwa sababu amekwisha move on na ana mtu mpya katika maisha yake. Last time tumemsikia Ndikumana ilikuwa ni miezi kama miwili iliyopita alipofunguka kwa urefu sana kuhusiana na shutma alizomtupia Irene Uwoya nyingi sana za kumtesa wakati wako pamoja, akiwa pamoja na kumsaliti na wanaume wengi tu, ikiwemo kumtesa, kumroga, kutaka kumuua na mambo mengi sana ambayo alimshutumu. Kwa hiyo ndio hivyo kwamba Hamadi hayuko bothered, yuko happy na ana mwanamke mpya katika maisha yake. You can see hapa kwamba kama alivyosema anadeka na hana habari na mtu. What do you think? Unamwonaje mwanamke mpya wa Hamadi ukimlinganisha na Irene Uwoya? Unadhani ame upgrade kidogo ama ameshuka kiwango? Tupia comment yako hapo na kumbuka kusubscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata habari nyingi sana kwa engo tofauti. We report the same stories but differently.